Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni siku nyingine safi sana ambayo tunatazamana mimi pamoja na wewe, lakini pembeni ninaye mgeni utamfahamu hivi punde. Awali ya yote ni kusalimu popote pale ulipo, tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, na wale wengine pia muichukue hiyo heshima. Sasa leo bwana, nina nafasi kubwa sana mbele yako kumleta kwenu ama kwako msanii mzuri tu wa nyimbo za Injili, nyimbo za dini, vyovyote vile unavyoweza kuita. Ni moja kati ya vijana ambao ukitizama kazi zao ni tamu nzuri na hasa zenye mvuto kutizamwa. Huyu anaitwa Testimony NovArtus. Ni kijana ambaye tumekutana naye, kwa hivyo tutazungumza naye mawili matatu kuweza kujitambulisha mbele yako. Kubwa zaidi ya yote, tunaomba umpokee. Mimi naitwa Gilbert Boniface, unaweza kuniita Gilly Bonny kama ukipenda. Brother, nafurahi kukuona.
Asante.
Karibu sana Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Gilly Bonny, nashukuru kwa sababu mmekuja na hii ni katika kusukuma gurudumu la gospel. Nashukuru sana.
Tuanzie hapo hapo. Jitambulishe mwenyewe ili watu wakufahamu.
Jina langu naitwa Testimony NovArtus kama alivyotangulia kusema. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ambaye nimejipanga kukuletea vitu vizuri na vitamu ambavyo vinavutia kuangalia, lakini pia sio kuvutia tu, vitakubariki, vitakujenga moyo na kukutia nguvu katika mambo mengi unayopitia katika maisha. Naam.
Sawa sawa. Tukianza historia yako mwanzo kabisa ya muziki huu wa Injili, wapi tulipoanza na wapi tunapokwenda?
Of course nimeanza nyuma kidogo. Historia ya muziki wangu imeanza mwaka 2010, japokuwa nilianza kama producer, lakini baadaye mwaka 2017 nikaamua sasa, baada ya kuona nina kitu ndani yangu, nikasema sasa ngoja na mimi nianze kupeleka kitu nilicho nacho kwa watu wakione, wakishuhudie, pia wajengwe moyo. Na pia tunakoelekea nafikiri kwa sababu nimeanza vizuri, nafikiri naelekea pazuri kwa sababu ni mchakato ambao nimeanza sasa na lazima niumalize, kwa sababu uimbaji ni mchakato, na hivi karibuni tunategemea kukamilisha albamu yangu mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo kila mwezi watu watakuwa wanapata taarifa za nyimbo zangu mpya. Kwa hiyo nimejipanga vizuri na kuelekea ni pazuri. Kwa watu wajipange tu vizuri, wanifuatilie, watapata kitu kizuri kutoka kwangu. Yeah.
Mpaka sasa hivi tunapokutana sisi na wewe kwenye mahojiano haya, una nyimbo ngapi ambazo umeziachia?
Toka mwaka 2017 nina nyimbo tatu, video tatu.
Yes.
Japokuwa mwaka 2017 kwa kweli sikufanya vizuri na sikufanya matangazo kivile. Si kwamba sikufanya kazi nzuri, lakini sasa tunajua katika hizi kazi kuna changamoto, kuna mambo mengi. Kwa hiyo nina nyimbo tatu ambayo ya kwanza niliimba inaitwa Unanipenda, ya pili inaitwa Haleluya, nyimbo yangu ya tatu sasa inaitwa Nakutegemea. Kwa hiyo nina nyimbo tatu ambazo zimekamilika, zinapatikana YouTube.
Na Kutegemea ndo wimbo mpya kutoka kwa Testimony NovArtus. Hapo hapo, kwa sababu ndo wimbo wetu mpya, wacha tujikite hapo. Wimbo umefanyia wapi na ujumbe wake umelenga nini?
Nyimbo kwanza kabisa audio nimefanya mwenyewe. Kwa sababu mimi mwenyewe ni producer, nimefanya audio, nimefanya mixing, pia nimefanya mastering.
Yes.
Na video nimefanya na mtu anaitwa Ensa director. Kwa kweli ni director mzuri, kama mwenyewe unavyoona nyimbo imefanya vizuri sana, inaonekana vizuri, ni ya kiwango kikubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya director pia. Nyimbo yangu inaitwa Unanipenda kwa sababu nakutegemea. Okay. Nyimbo yangu inaitwa Nakutegemea. Hiyo ni message ambayo nilipata. Unajua katika maisha kuna vitu vingi ambavyo tunapitia. Ni story ambayo nilipata kwa mtu ambaye alikuwa na kazi yake nzuri. Ukiangalia ile content yangu ndivyo nilivyoiandika kwamba ni mtu alikuwa na kazi nzuri, ana gari yake, anaenda kazini vizuri, lakini baadaye amefukuzwa kazi. Na inavyoonekana kwamba ni mtu ambaye watu walikuwa wanamsema kwamba huyu anajidai sio ana nini. Kwa hiyo baadaye vile vitu vimeisha, akafukuzwa kazi, mwisho wa siku akachanganyikiwa, hajui afanye nini. Nyumbani pia mambo yamevurugika, mke anamkimbia. Kwa mwisho wa siku mtu anapoteza tumaini kabisa, anatamani ajiue, anatamani, anaona marafiki wote hawafai. Kwa hiyo mtu mwingine hata kufanya ibada hataki. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Nakutegemea ni message ambayo nilisukumwa moyoni kuwapelekea watu kwamba katika hali zote tunazopitia, mambo magumu ya kimaisha, ya kiimani, ya kiroho, still Mungu atabaki kuwa Mungu. Lazima tumtegemee Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ndio mwamuzi wa maisha yetu. Unaweza kuwa leo umepitia pagumu, lakini kesho yako Mungu anaijua, inaweza kuwa nzuri zaidi. Kwa ni nyimbo ambayo nilitaka kuwatia watu moyo kwamba hata kama tunapitia mambo magumu, still tutamtegemea Mungu tu, kwa sababu Mungu anaijua kesho yetu.
Okay.
Yeah.
Nimefurahi kwamba umetengeneza mwenyewe audio. Kwa hivyo kwa maana wewe ni producer uliokamilika, sio?
Niko vizuri.
Studio ambazo wimbo umetengenezwa ni wapi?
Wimbo umetengenezwa ni kwangu mwenyewe, ni inaitwa Testimony Studios au Testimony Music Studios.
Kuna nyimbo nyingine ambazo zimefanyika ama za wasanii wengine ambazo tunaweza tukafanyia kwenye studio yako?
Nimewasha kufanya nyimbo za wasanii wengi, japokuwa siwezi kutaja taja, lakini nimefanya.
Okay.
Wewe sikiliza audio yangu, utasikia kwamba huyu ni mtu kweli amefanya kazi za watu wengine. Nimesaidia watu wengi kwa kweli, zikiwemo kwaya, wasanii binafsi, nimefanya nyimbo nyingi kidogo.
Okay. Okay.
Yeah.
Changamoto gani ambayo Bwana Testimony NovArtus umekumbana nayo katika utayarishaji wa kazi hii ya Mungu?
Kwa kweli kuna changamoto nyingi.
Yes.
Kuna changamoto nyingi. Unajua katika kuandaa kazi kwanza kuna changamoto za kifedha, kuna changamoto za maandalizi ya kazi yenyewe. Wala fedha unapanga kwamba nifanye kitu hiki kifike hivi, ukienda kwenye uhalisia utakuta mbona fedha imecheza. Kwa hiyo inabidi fight tena kutafuta kwamba nafanyaje hii kazi iende ninavyoiona. Changamoto nyingine wakati wa kufanya kazi, labda kushuti video, unategemea kwamba nyimbo ingeisha leo, unachukia kwamba kitu ulichokipanga kimeshindikana leo, kwa mpaka kesho. Inawezekana umeshaingia gharama tu ya kutosha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika production vinatokea.
Okay.
Na changamoto nyingi kweli. Mtu mwingine anaweza kukatisha tamaa tu kwamba hii bwana utafanya kweli. Lakini nje na changamoto hizo tunafanya kazi. Unajua kinachomfanya mtu afanye kitu bora ni kile anachokiona mbele, kwamba mimi lazima nifanye kwa sababu nachokiona mbele ni kitu fulani. Kwa hiyo nje ya changamoto nimeweza kufanya kazi nzuri.
Okay. Sawa sawa. Umejipangaje kufikia malengo ambayo umejiwekea? Kwa sababu nadhani unafanya hivi kwa ajili ya lengo fulani. Pamoja na kwamba tunamtegemea Mungu ama tunamwimbia Mungu na nini, lakini lazima tuhakikishe kwamba matunda ya kile ambacho tunakifanya yanapatikana.
Lengo kubwa la kwanza ni kufikisha ujumbe, message kwanza. Unajua message kwanza ni kitu cha muhimu.
Okay.
Hata kama ningekuwa na maisha fulani, lakini unaposhare message kwa mtu mwingine ya kumsaidia na kumsogeza mbele ni kitu kikubwa cha kwanza. Na kitu kingine katika kufanya kazi lazima unatazamia kwamba Mungu pia akupiganie kwamba katika hiyo kazi ili uendelee vizuri, lazima kuna kitu lazima nyuma yake upate. Lazima upate, kwa sababu ili message iendelee kwenda nzuri lazima kuna gharama inatumika nyuma. Kwa hiyo nategemea Mungu kunibariki kupitia kazi hiyo, atanibariki.
Okay.
Na
Sawa sawa. Sasa hivi nagundua kwamba una nyimbo 4 tangu uanze hizi harakati zako za kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo za dini, na wimbo wa mwisho ndo huu na kutegemea. Hizi nyimbo nyingine nyuma zilikuwa na changamoto gani kiasi kwamba haukufika pale ambapo tunaona hii pengine itafika?
changamoto iliyokuwa hapo nyuma, hasa nyimbo ya kwanza inaitwa Unanipenda. Changamoto iliyo kubwa ni kwamba nilifanya ile nyimbo wakati nilikuwa na mambo mengi kidogo.
Yes.
Kwa hiyo sikuweza kuipush vile ambavyo nilitegemea, na nikajikuta ile nyimbo imesimama kutokana na mambo mengi, afu budget ilikuwa haikukaa vizuri. Kwa hiyo nikajikuta nimefanya nyimbo nzuri lakini sikuipush, watu hawakuiona kwa wingi, japokuwa imefanya vizuri pia na nyimbo nzuri pia inabariki. Hiyo ndo changamoto iliyotokea katika muziki wangu wakati naanza.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi kila mmoja kuna mtu ambaye anatizama na anatamani kufanya naye kazi. Kwa hatua ambayo umeifikia sasa hivi katika nyimbo zako 4, nadhani sio kidogo, sababu kuna kitu kimewekezwa mule ndani, lakini unatamani kuwa kama fulani. Nitajie wasanii watatu wanamuziki watatu wa nyimbo za Injili unatamani kuwa kama wao.
Wanamuziki wanaofanya vizuri kwa kweli ambao na mimi pia nawapenda wote, nawasikiliza wanamuziki wa nyimbo za Injili, lakini kikweli lazima tukiri kuna ambao wanafanya vizuri ambao kila mtu anawasikiliza.
Kama vile?
Mtu wa kwanza ambaye naona namsikiliza sana anaitwa Joel Lwaga. Anafanya vizuri kwa kweli, ananibariki na yuko vizuri na kazi zake anaziandaa vizuri.
Yes.
Na mtu mwingine ni mtu anaitwa Goodluck Gozbert.
Yes.
Goodluck naye pia anafanya vizuri kwa kweli na anajipanga, anajiandaa katika kufanya kazi. Mtu wa tatu, umeniuliza watu watatu? Mtu wa tatu pia ambaye ananibariki ni Minister Paul Clement.
Yaani hakuna mwanamke hata mmoja rafiki yangu.
Nitakuja, nitakuja, nitakuja.
Wanawake tajia wanawake watatu.
Wanawake watatu. Ndio maana nilikwambia mwanzo hapo waimbaji ni wengi na wanafanya vizuri.
Watatu, nataka tatu bora.
Lakini unanipa chaguo la watu wachache, inabidi sasa nijikite kwa wale ambao
Yaani kwamba wewe mwanamke umsikilize ama unamsikiliza lakini nakwaje?
wanawake nawasikiliza, nawasikiliza, nawasikiliza sana.
Yes, watatu nipe.
Kuna mtu anaitwa Christina Shusho, anafanya pia vizuri, ni mkongwe kidogo, lakini ni mtu ambaye tumeona kazi zake naye amefanya vizuri kwa kweli.
Kongwe kidogo kwenye muziki wa Injili.
Na kuna mtu mwingine nafikiri ni mpya, ameanza si muda mrefu, anaitwa Irene Robert.
Okay.
Naye pia amefanya vizuri, naona anakuja vizuri, anajiandaa, anajipanga katika kufanya kazi zake.
Sawa.
Yeah.
Then katika hao kuna mipango yote ya collaboration tuitegemee ama nje ya hao?
Kufanya korabo inategemea na mimi naamini katika kufanya korabo kuna kujifunza na kuna kupanda kiwango, kwa sababu unapokutana na mwimbaji mwenzako ambaye amefanya vizuri, kuna kujifunza na kuna kupanda kiwango. Kwa hiyo pale Mungu atakapompendeza nitafanya korabo. Kama nitapata mtu ambaye unajua kufanya korabo nayo lazima upate mtu ambaye naye amekukubali kwamba sasa tunaweza tukafanya korabo. Lakini yote ndani ya yote naamini kwamba uwezo wa kuimba ninao, naweza nikaimba na nikafika mahali. Lakini nitakapohitaji korabo nitafanya.
Okay.
Naam.
Anaitwa Testimony NovArtus. Ni nikuite mwanamuziki au msanii?
Ni mwanamuziki kwa sababu usanii imebaba mara nyingi.
Ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili ama nyimbo za dini. Tuko naye hapa katika mahojiano haya. Lengo ni kutaka wewe umfahamu zaidi, lakini pia kusapoti kile ambacho kijana anakifanya kwa lengo lile lile. Unajua mengi tunayafanya, lakini mwisho wa siku Mungu anazidi kuwa baki kuwa Mungu milele na milele na milele. Kwa hivyo lazima pia tusapoti kazi ya Mungu ambayo inafanywa, lakini lazima pia tuhakikishe yule ambaye anaifanya kazi ya Mungu anaonja hata matunda ile ambacho anakifanya, ingawa yeye anasema kwamba lengo lake anataka message ifike. Message inakufikia kwa namna gani? Ni kusikiliza nyimbo zake na kusikia ujumbe ambao umetumwa, na kumpa support kwa kusubscribe kwenye channel ya kwake ya YouTube, nitakutajia baadaye kidogo, na kumfuata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo atatuambia. Nataka utueleze, nimetizama video zako ni nzuri sana, sio mbaya, ukatuambia mtu ambaye umekuwa ukishirikiana naye kwenye video,
Kushirikiana kama
maana shooting na nini na nini,
okay. Mtu ambaye ni kushirikiana kwa upande upi? Sema sijakuelewa, maana kushirikiana katika kushuti.
shooting, yes,
Hapo nyuma nilitaja kwamba video nimefanya na Ensa, lakini hapo nyuma nyimbo kama mbili nilifanya na director anaitwa Fahim Rashan.
zote video umefanya naye. Okay. Okay.
Lakini baadaye nikaona nibadilishe, kwa sababu kubadilisha sio kwamba alifanya vibaya, ni kuendelea kutafuta kufanya kitu kizuri zaidi. Naam. Kwa hiyo nimefanya na hao, lakini pia mtu ambaye huwa anashirikiana naye katika kufanya kazi zangu ni manager wangu.
No, meneja nimemkubali. Kwa bahati mbaya sana ambao wako nyuma ya kamera hawezi kuelewa, lakini meneja anatakiwa tumsalute sana.
Naam.
Meneja tumpe heshima yake basi kidogo.
Naam. Namshukuru sana meneja kwa sababu ananisaidia sana.
Yes.
Kiushauri, muda mwingine nataka ufanye nini, hii fanya hivi, muda mwingine labda unaweza kuwaza, hii tufanye kawaida, anakuambia hii lazima tufanye ikae hivi, hii tufanye hivi ili kazi iende. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mawazo marefu pia. Yaani anawaza mbele.
Okay.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo anajikuta mimi pia ananisukuma. Kwa hiyo namshukuru sana.
Meneja wako nani anaitwa?
Meneja wangu anaitwa Sara. Sara NovArtus.
Ana cheo chochote kumbe?
Cheo ni Sara NovArtus ni meneja wangu.
Ni Sara NovArtus.
Naam.
Kwa hiyo ni mke.
Ni meneja wangu lakini pia ni mke wangu.
Yes, nafurahi kwa sababu unajua tukiwa wawazi pia inasaidia. Kuna watu wa aina yako ambao wako yeye na mke, lakini mke atangulie mbele. Kwa sababu unapokuwa meneja unataka utangulie mbele, uandae mambo afu uende. Haina maana kifamilia, lakini katika ile kazi ambayo tunaifanya.
Naam.
Inakuwa vigumu kiasi gani kwa mke wako ambaye ni meneja wako na wewe mwenyewe kutenganisha majukumu ya familia na mambo mengine yaende?
Na hakuna ugumu kwa sababu unajua kwanza ukiwa na manager ambaye mko naye karibu ni rahisi sana, kwa sababu kila mnachokipika mnakipika kwa pamoja.
Yes.
Kwa hiyo ukiona kazi imekuwa vizuri ujue mmekiandaa kwa pamoja. Yo mmekaa, mmejadili, mmetengeneza wazo, kwa mwisho wa siku mnaenda kukipush. Kwa hiyo hakuna changamoto ambayo nimekutana nayo.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu yoyote ambaye yuko nyuma ya hizi kazi zako mbali na mkeo?
Hapana.
Support ya financial, kila kitu unafanya mwenyewe.
Hapana. Yeah.
Safi sana. Natamani nisikie kapela walau kidogo alafu tupate kuendelea.
Naam, nitaimba hasa nyimbo niliyofanya hivi karibuni inaitwa Nakutegemea.
Yes.
Okay, nakutegemea, nakutegemea, nakutegemea Mungu mwenye nguvu. Kwa mkono wako, kwa mkono wako, kwa mkono wako, mkono wenye nguvu. Yeah.
Yeah, safi sana. Kitu kizuri. Tuambie sasa, kwa mtu ambaye ni mgeni pengine anakutizama, unataka kumpa message gani sasa hivi?
Message kubwa kwa mtu ambaye anatazama ni kumtegemea Mungu kama nyimbo yangu inavyosema.
No.
Kwa hiyo ni message kama nilivyokuambia kwamba lengo langu kubwa ni kupeleka message.
Yes.
Ni kila mtu tu amtegemee Mungu. Najua kila mtu ana mapito yake, mwingine ana majaribu yake, mwingine ana mambo yanayomkumba mabaya, mwingine amekataliwa, mwingine anaweza kukuta ni mke na mume. Kwa hiyo still usije ukakata tamaa ukawaza kwamba mimi sio mwanadamu tena, sipaswi kuishi au napaswa kujiua. Kwa hiyo still umtegemee Mungu. Yaani huyo mtazamaji anatazama, namshauri kwamba amtegemee Mungu kwa kila jambo, katika kila kitu anachokifanya. Usimpe moyo mwanadamu kwa sababu mwisho wa siku atakuumiza, alafu utakosa tumaini kabisa. Naam.
Leo tumekutana na wewe kwenye mahojiano haya. Nikizungumza na wewe labda kwenye mahojiano mengine yajayo, Mungu akipenda, miaka 1, 2, 3 ijayo, nitakukuta wapi?
Miaka miwili mitatu ijayo kwa kikazi au kimaisha?
Kwenye huu muziki huu.
Kwenye huu muziki miaka mitatu ijayo, nitakuwa mbali sana kwa sababu nimejipanga. Kwa kweli nimejipanga, na kama unavyoona nyimbo ilivyofanya vizuri na kutegemea. Kwa hiyo nategemea kufanya vizuri zaidi zaidi zaidi. Kwa kila ninavyopanda nategemea kufanya kazi nzuri zaidi. Yeah.
Tukutegemea ukiwa umempita nani mkubwa ambaye tunamfahamu?
Kwa sababu unajua nimeweza sema kumtegemea Mungu kwamba wazo, unapokuwa na wazo kubwa linakutuma kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo Mungu akiniwezesha, unaweza kunikuta nimepita watu wote.
Kitu kizuri, kitu kizuri
Unaweza kunikuta nimepita watu wote, niko pale juu.
kabisa.
Kwa sababu namtegemea Mungu.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Na kazi zako zinapatikanaje brother Testimony NovArtus?
Kazi zangu zinapatikana kwenye social media, japokuwa ni Kiingereza lakini mitandao ya kijamii kwa Kiswahili, ambayo Instagram utanipata kwa kuandika Testimony NovArtus.
Yes.
Ukienda pale usisahau kunifollow kwa sababu nimeandaa vitu vizuri. Kama nilivyosema, mwaka huu nitakuwa nakamilisha albamu yangu, na nje ya hapo kila mwezi nitakuwa naachilia wimbo. Kwa hiyo ukinifollow pale utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zangu mbalimbali. Pia Facebook na YouTube natumia jina moja, Testimony NovArtus. Kwa hiyo ukienda pale YouTube utaona kazi zangu ambazo nimefanya vizuri kabisa, ambazo ni message nzuri nimekuletea, zitakubariki, zitakutia moyo, zitakujenga. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe channel yangu kwa sababu ili uendelee kupata message. Inawezekana utakuwa busy, lakini ukisubscribe pale unaweza ukapata taarifa zangu vizuri hata kama uko busy. Kwa hiyo nitakapoachilia wimbo utakuwa wa kwanza kuupata.
Okay. Okay.
Naam.
La mwisho kabisa, nena na Watanzania, pengine wengine wanaweza kawa ni Wakenya wapi Afrika Mashariki na duniani, ambao wanatamani kufanya walau ulichokifanya wewe katika nyimbo zako hizo nne, lakini kuna changamoto ziko nyuma, lakini sisi ni vijana, umeonyesha uthubutu, kwa hivyo lazima tu inspire pia vijana wengine.
Naam. Unajua watu neno changamoto tunatofasiri vibaya. Changamoto ni kigezo cha kukupima kwamba unaweza kuhimili hicho unachokitazamia. Ndio maana halisi ya changamoto. Kwa hiyo changamoto ikija ukaacha kufanya kile ambacho unakitazamia, it means kwamba hukuona unakoelekea. Lakini changamoto zipo nyingi sana, na changamoto inaweza kuwa ndogo tu ikasababisha uache hata kile ulichokitazamia. Lakini kama mtu umedhamiria na unataka kufika mbali, changamoto ikija ni kutafuta njia ya kusolve ili uendelee mbele. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini wale wanaozishinda changamoto ndio wanaoshinda.
Okay. Okay, kabisa kabisa.
Naam, naam.
Kaka Testimony NovArtus, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Naam, asante sana.
Okay. Jamani, naomba nizungumze na ninyi. Huyu anaitwa Testimony NovArtus. Ana nyimbo 4 mpaka hivi sasa za Injili ama za dini, na ni miongoni mwa nyimbo nzuri sana ambazo amefanya. Nikivuta kumbukumbu kwa kutizama hapa ni kwamba Testimony NovArtus aliachia wimbo wa kwanza mwaka 2017 kama nitakuwa sijakosea, unaitwa Unanipenda. Then ukafuatia wimbo mwingine unaitwa Kolokolo, yenyewe ilikuwa ni mwaka mmoja pia uliopita alitoa. Then kama miezi 4 iliyopita hivi akatoa wimbo wake wa tatu unaitwa Haleluya.
Hii ni pamoja na video. Ukitazama video zake utaenjoy hakika. Lakini wimbo ambao umetufanya tumtafute ni huu alioutoa kama siku 3 zilizopita, unaitwa Na Kutegemea. Ni wimbo mmoja mtamu sana wenye ujumbe mtamu sana wa dini ambao ukiusikiliza kamwe huwezi kujutia. Anaitwa Testimony NovArtus. Channel yake ya YouTube inaitwa hivyo hivyo, Testimony NovArtus. Kwa hivyo hakikisha unaenda pale YouTube, una subscribe channel yake, unasikiliza na kutizama video za nyimbo zake, alafu unampa support kadri ambavyo inawezekana. Kingine basi kubwa zaidi, pia usisahau kutoa maoni yako kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo. Kuna kibox cha comment hapo, hakikisha kwamba una comment then una subscribe, alafu pia una like, au sio? Unasema chochote kuhusiana na mahojiano haya. Lakini pia ukitembelea kwenye channel ya Testimony NovArtus utatazama video zake ambazo ameziweka ikiwemo Na Kutegemea, utamwachia maoni, utalike pale, alafu maisha yataenda. Sasa hakikisha kwamba una support kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu huwa siku zote ni kubwa kuliko chochote, na kazi ya Mungu ikisapoti unapata baraka zaidi na zaidi. Mimi naitwa Gilbert Boniface, unaweza ukaniita Gilly Bonny kama ukipenda. Nyuma ya kamera yuko Haruna Mapunda. Asante pia kwa Joseph Limo kwa kuongozana nasi. Kwa heri kwa sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.